Hello rafiki, karibu tena siku ya leo kwenye Jiko Salama, wakati mahususi na maalum sana kwa ajili yako kujifunza mambo ya msingi sana ambayo yatakusaidia kutengeneza afya yako. Hapa tunakutana kwenye Jiko Salama kupeana elimu ambayo itatusaidia kwa kutumia chakula ukaweze kutengeneza afya yako ikawe bora. Sio kwa ajili ya ladha nzuri mdomoni au sio kwa ajili ya muonekano mzuri wa chakula, lakini kile ambacho utakiweka ndani ya mwili wako kikatengeneze afya yako kaendelee kwa salama kwa uzuri kabisa. Jina langu ni Aniva Mongola, karibu kwenda pamoja nami leo, na hivi punde nitamleta kwako rafiki ya Jiko Salama, mpishi wetu makini kabisa ambaye atatuelekeza leo tunapika nini, na kwa hatua moja baada ya nyingine tukaweza kujifunza kwa umakini kabisa. Nikukumbushe, chukua daftari lako na kalamu ili ukaweze kujifunza hatua moja baada ya nyingine. Tukimaliza kipindi, wakati mwingine utafanya majaribio au utajifunza au utakifanyia kwa vitendo kile ambacho umejifunza siku ya leo. Kwa hisani na ushirikiano mkubwa kabisa wa Uzima Milele Ministry ambao ni waandaaji wa maudhui mbalimbali ya afya ambayo atakusaidia wewe mtazamaji wetu kujifunza namna sahihi ya kutengeneza afya yako. Tutarejea hivi punde na kusisalia hapo pamoja nasi kwa ajili ya kujifunza kile ambacho tumeandaa kwa ajili yako siku ya leo. Usiondoke. Karibu jikoni, tunaenda kuandaa kile ambacho kimeandaliwa siku ya leo. Ninaamini umeshachukua daftari na kalamu, ni muhimu sana. Tunatamani hiki ambacho tunakuwa tumekiandaa wakati wa kipindi cha Jiko Salama ukifanyie mazoezi, ukakifanyie kazi kile ambacho kimefundishwa ili kikalete tija na ile mantiki sahihi ya kipindi cha Jiko Salama. Na sasa namleta kwako dada Juliet, mpishi wetu na rafiki kabisa Jiko Salama. Habari ya leo na hongera kwa kazi.
Asante, hongera kwa kazi pia.
Shukrani. Asante sana. Wadau wetu wanaendelea kufurahia sana kipindi cha Jiko Salama, maana wanajifunza vitu fulani vizuri vizuri sana na vitamu vitamu. Tuko tayari kujifunza tena siku ya leo. Mungu ametupa kibali, tunatamani kufahamu leo unatuandalia nini
Okay. Leo jikoni ndio tutaenda kuandaa supu nzuri ya cabbage. Hapa tutakuwa tuna cabbage, tuna carrot, tuna nyanya, tuna kitunguu, tuna hoho, hii ni hoho ya njano, tuna haya majani giligilani, tuna kitunguu saumu, tuna ndimu moja, tuna pilipili. Hapa tuna manjano lakini na black pepper, pilipili manga. Tuna chumvi, lakini hapa tuna mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi.
kwenye matumizi ya pilipili hoho. Ni kwa sababu tu ya nakshi ya Jiko Salama au ni lazima tutumie pilipili hoho yenye rangi ya njano?
Pilipili hoho ya rangi ya njano ina faida nyingi compared na ya kijani. Kwa mfano kama pilipili hoho ya njano ina vitamin C nyingi sana. Na pilipili ya kijani pia hii hapa ina vitamin C nyingi, lakini zote pia zina uwezo mkubwa wa kupunguza sumu mwilini. Unasema ni antioxidant, lakini pia pilipili hizi zina kama sukari sukari, kwa hiyo pia zina ladha nzuri. Kwa hiyo unaweza kutumia ya kijani, sio lazima utumie njano, lakini leo tumeamua tu kutumia ya njano kwenye pishi letu. Hapa tuna vitu vingine mfano kama nyanya, tunajua nyanya ina faida nyingi, inaondoa sumu, lakini at the same time nyanya pia ina vitamin C ya kutosha, ina zile nyuzi nyuzi, na tuna vitunguu nzuri sana kwa ajili ya afya ya moyo na kwa ajili pia kupunguza sumu. Hapa tuna majani ya giligilani, yana kazi nyingi, lakini kwenye pishi yetu tunatumia pia kwa ajili ya kutengeneza ladha. Tuna kitunguu saumu, kama tunavyojua kitunguu saumu Ni nzuri sana kwa ajili ya watu ambao wana gesi, pamoja na faida zingine zote. Lakini kwenye mboga nyingi nyingi au vyakula vingi ukiweka vitunguu saumu vinasaidia sana kwa ajili ya watu wenye changamoto za tumbo, wana gesi, lakini hiyo kupunguza sumu na vitu vingine. Ni dawa nzuri sana. Lakini hapa tuna manjano, hapa pia tuna pilipili manga. Napenda kutumia manjano na pilipili manga kwa wakati mmoja kwenye mapishi kwa sababu pilipili manga inasaidia kuongeza kazi ya manjano. Yaani ili kupata zile faida zote ambazo kwenye manjano tunashauriwa tumie na pilipili manga ili kuondoa sumu, ina vitamin C, inasaidia labda ni allergies na nini, lakini pia inaleta ladha na rangi nzuri kwenye chakula. Hapa tuna carrots. Carrot ni kiwango, ina vitamin A kwa wingi sana kwa ajili ya mambo ya ngozi, lakini pia kwa ajili ya ukuaji na vitu vingine. Lakini pia karoti kwa tumboni tunajua imepoa. Kuna kwa mfano hata mtu kama unasikia kiungulia tu hapa na hapo, ukikata tu karoti ukatafuna unashangaa instantly kimepoa. Kwa hiyo imepoa vizuri tumboni. Sasa kwa sababu tuna vitu vingine, sisi tuna limao, sisi tuna pilipili manga, kwa karoti kanapoa. Lakini pia tuna cabbage. Cabbage ina faida nyingi. Ya kwanza ina fiber nzuri ambazo ni nzuri kwa ajili ya watu wenye wana bloat. Kuna namna nyingi ambazo unaweza ukaandaa cabbage kwa ajili ya faida ya tumbo kwa watu wenye gesi. Kuna ile namna unaweza ukachachusha, unatengeneza wanaita piko, lakini kuna ile namna unaweza ukatengeneza kama supu. Lakini cabbage pia inasaidia sana kuondoa sumu kwenye mwili. Na cabbage ya kupikwa ina ule uwezo wako kuondoa sumu unaongezeka zaidi kuliko ikiwa cabbage mbichi. Ikiwa mbichi unapata zile vitamins kwa wingi zaidi. Lakini ukiipika inasaidia kwa ajili ya kuondoa sumu, ule uwezo wa kuondoa sumu unakuwa activated zaidi tofauti na mbichi. Lakini pia ukiipika kwenye tumbo inakuwa friendly zaidi. Ukila mbichi most of the time kwenye tumbo inakuwa haiko rafiki sana kwa ajili ya watu wenye gesi. Lakini hapa tuna mafuta, hapa tumetumia mafuta yetu ya nazi. Haya ni mafuta ya nazi yaliyokamuliwa. Ni mazuri kwa ajili ya kufyonza zile vitamins. Kwa mfano kuna zile vitamins ambazo zinafanya kazi vizuri kwenye mafuta. Lakini pia mafuta tu tunahitaji mwilini. Tofauti na kama sehemu ya nishati, lakini pia mafuta ni mazuri kwa ajili ya hormones na vitu vingine. Kwa hapa sasa tunaenda kuandaa vitu vyetu. Hapa kuna hii ndimu ina vitamin C nyingi lakini kwa ajili ya ladha. Lakini hapa tuna pilipili. Kwenye kupika kwetu pilipili hapa kwa ajili ya kutengeneza harufu. Lakini pilipili pia ni ikitumika vizuri au ikitumika kwa namna sahihi ni dawa nzuri sana kwa ajili ya watu wenye changamoto za tumbo.
Sawa, tukirudi baadaye utatuambia kwamba pilipili inawezekana vipi ikatumika kwa namna iliyo sahihi kumsaidia mtu na namna ipi ambayo sio sahihi ambayo haitamfaa mlaji. Lakini kwa sasa nami tunaenda jikoni kuandaa sasa.
Okay, sawa.
Karibu.
Sasa tutaanza, tutaenda kuandaa vitu vyetu, tutakatakata. Hapa vitunguu vyangu na vitu vyangu, vitunguu hapa na vingine na vikata vikubwa vikubwa. Baada ya hapa vyote nitaenda kuvisaga. Ila kama hautapendelea kusaga, utavikata tu vidogo vidogo ili viweze kukaa vizuri. Hapa na nyanya zangu pia nitakata vipande vikubwa vikubwa, ila kama unaweka kwenye nani bila kuvisaga kwenye supu yako moja kwa moja bila kusaga, vikata tu vidogo vidogo. Vitunguu saumu na vimenya, kuna vichache ambavyo nitavisaga mwanzoni kwa ajili ya kutengeneza ladha, lakini vingine nitavisaga na kuviweka mwishoni kabisa ili tuweze kupata zile benefits za kitunguu saumu. Sababu vitu vingi kwenye matunda hizi na mboga mboga benefits zake nyingi unapata vikiwa vibichi. Kwa hiyo vichache hapa navisaga kwa ajili ya kutengeneza harufu na ladha nzuri kwenye chakula. Alafu vingine nitavikwangua tena baadaye kwa ajili ya kuviweka mwishoni.
Hapa sasa mchanganyiko wetu tumeshausaga uko tayari. Mimi nimependelea kusaga kwa sababu ya nataka kutengeneza ile base nzuri ya supu, yani iwe smooth lakini pia na taste. Hapa tu nakumbushia tuliweka nyanya, tukaweka kitunguu maji, tukaweka tangawizi, tumeweka majani kidogo yale ya giligilani. Kwa hapa tutaweka sasa jikoni, itaanza kuchemka. Lakini pia hapa tutaongeza sasa, tutaweka yale manjano pamoja na ile pilipili manga ambayo tuliweka ili vilani vizuri vichanganyike vizuri kwa ajili ya kutengeneza ladha nzuri. Tutaweka na chumvi kiasi. Hapo sasa hapa tutawasha tu jiko letu na kufunika. Hapa tutaacha kwa muda kama dakika 10 mpaka tuone mchanganyiko umeiva, umetengeneza rangi nzuri. Hapa nakumbushia, hapa tumeweka viungo vile, viungo vitu vya mwanzoni vitu tulivyovisaga. Hapa most likely kwa mfano kama nyanya, vitunguu na kitunguu saumu, faida zake zile za kupata sijui ile vitamin C inakuwa kwa sababu tunavipika kwa kuvichemsha inakuwa imepungua. Lakini faida yake ya kuweza kuondoa sumu ukivipika inaongezeka zaidi tofauti na vikiwa vibichi. Kwa hiyo kwenye supu yetu hapa kwenye hivi vitu tutapata zaidi kupunguza sumu mwilini. Lakini vitamin C na zile vitamin C zingine ambazo zinakuwepo zinapelekwa kwenye viungo hapa unatakiwa vile vikiwa vibichi. Kwa hapa tunafunika kwa muda. Wakati kule mchanganyiko wetu unaendelea kuiva, ule vile viungo vya mwanzoni, kutaendelea sasa kuandaa kabeji yetu. Nitakata vipande tu vikubwa vikubwa, lakini unaweza ukakata unavyopendelea kutokana na matumizi yako. Kata tu shapes tofauti tofauti kwa ajili ya kurembesha tu chakula chetu, supu yetu. Sasa tutaendelea, tutakatakata hizi giligilani. Kama unakumbuka mwanzoni wakati tunatengeneza vile viungo vya mwanzo, tulishaweka giligilani, lakini sasa hivi hii tutaiweka mwishoni supu ikiwa imeshaiva. Sasa hapa hivi tutavikata tu vidogo vidogo kiasi. Unaweza ukaweka tu pia hata jani zima kama uko comfortable, lakini sisi hapo tunavikata vipande vidogo vidogo. Hapa tutakata sasa na hoho yetu ya njano, na hiyo hoho ya njano kama nasema ina vitamin C nyingi sana.
Kwa hiyo tumeweka mwishoni ili at least tuweze kupata zile advantage za vitamin C ambazo tumezikosa kwenye vitu vingine baada ya kuvichemsha. Kwa sasa hivi kwa sababu tunaweka mwishoni na sisagi, kwa nitakata pia vipande vidogo vidogo. Hii hoho za njano zinasemekana zina vitamin C nyingi sana kuliko vitamin C ambayo iko kwenye machungwa pamoja na vitu kama ndimu na vingine. Lakini huko kwako unaweza ukakata unavyopendelea. Unaweka tu kwa, sio kuweka kiwango kikubwa, utaweka tu kiwango kidogo. Lakini pia tunajua hii hapa hoho inaleta kiharufu kizuri kwenye chakula. Hapa kuna hivi vitunguu saumu vingine naviweka mwishoni. Vya mwanzoni niliweka ili kwa ajili ya kupata kutengeneza ile ladha na harufu nzuri. Lakini hivi vya mwishoni nitaviweka mwishoni kwa sababu vitunguu saumu pia ukivipika kwa moto mkali vile unapoteza zile faida zake za kuondoa sumu. Faida zake nyingi kweli zinakuwa zimeondoka. Kwa hapa hivi vitunguu saumu vingine sasa nimevikwangua, nitaviweka mwishoni kabisa pamoja na hizi hoho pamoja na hii giligilani ili sasa tuweze kupata zile faida. Chakula kisiboe, kisiwe na ladha mbaya, lakini pia kiwe kina virutubisho. Hapa tutakata na ndimu yetu, sijui nikamue kabisa hii. Hapa tunakamua ndimu tu, tutumia maji yake baadaye mwishoni. Tunajua faida nyingi za ndimu. Ndimu ina kwenye ukiwa unatengeneza mboga mboga nyingi za majani ili kuweza kufyonza yale madini, kwa mfano unaweza kufyonza madini labda ya chuma, kufyonza ile folic acid, ili kuipata vizuri tunashauriwa kuweka ndimu kwa sababu ya ile vitamin C. Lakini unaweza kutumia kitu kingine chenye vitamin C nyingi kwa sababu yenyewe inasaidia kubadilisha yale madini yaweze kuwa kwenye hali ambayo mwili ambao unaweza ukafyonza kirahisi. Kwa hiyo hii ndimu tutaiweka pia mwishoni. Kwa hiyo tofauti na ladha, ukiwa unapika mboga mboga tumia kandimu kidogo au vitu vingine vyenye vitamin C, lakini unaviweka mwishoni. Sasa mchanganyiko wetu wa mwanzoni uko tayari. Naweka mafuta. Mafuta utapimia kutokana na kiwango cha chakula unachopika, yasiwe mengi sana. Alafu baada ya hapa sasa tutaweka cabbage pamoja na hii carrot ambayo tulikuwa tumekatakata. Hapa sasa tunaendelea kuweka hizi mboga mboga zetu ambazo tulikuwa tumezikatakata za cabbage. Hapa unaona sasa supu haitoshi, hapa tutaongeza maji kidogo yaweze kukava. Hapa tunaongeza maji kwa ajili ya kutengeneza supu. Kama tulivyo mwanzoni tulisema tunatengeneza hii ni supu ya cabbage. Kwa hiyo kama maji kidogo yanatakiwa kuwepo. Baada ya hapa sasa pia tutafunika na tutaacha kwa dakika kama unapika supu ambayo ni kiwango ni kichaa kidogo, dakika 8 mpaka 10, unaacha tu cabbage iweze kulainika, iwe teketeke kidogo, lakini ibaki na crunchy. Lakini kama kiwango ni kikubwa unaweza kufanya mpaka dakika 10 mpaka 12 au 15. Kwa hapa na tunaweka kwa moto wa katikati.
Hapa tunaenda kuweka vile viungo ambavyo tulisema tutaviweka mwishoni. Tunaweka pilipili hoho, tutaweka kitunguu saumu, tutaweka giligilani, tutaweka na hii pilipili ya kawaida. Pilipili ina faida nyingi kwenye mwili, na hivi tulisema naviweka mwishoni ili tuweze kupata zile faida zote. Kama unakumbuka nilisema nitaongelea faida za namna ya kutumia pilipili kwa njia sahihi. Pilipili cha kwanza unatakiwa utumie, usitumie kama tu kwenye tumbo kavu, kwenye empty stomach, kama hujala chochote, kwa sababu ina irritate tumbo na italeta changamoto. Lakini pia utumie na chakula na usitumie pia kwa kiwango kikubwa, unatakiwa utumie kiwango kidogo. Pilipili inasaidia sana kuongeza kinga ya mwili, lakini pia inasaidia kutengeneza wale bakteria wazuri wa kwenye tumbo ikitumika kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo unatakiwa utumie kiwango kidogo lakini kwa muda ili kusaidia kutibu. Na ni vizuri ukatumia pia kwenye chakula ambacho pia kina mafuta. Ukitumia chakula chenye mafuta, yale mafuta yanasaidia kutengeneza kama kwenye ukuta anatengeneza kama layer. Kwa hiyo pilipili inakuwa inaingia vizuri na taratibu. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa hapa kwa sababu supu yetu ilikuwa ya moto, nimeweka vile viungo kwa hapa tutaisave moja kwa moja, maana lile joto ambalo liko kwenye chakula liko tayari kabisa kuweza kuivisha hivi vitu ambavyo nimeviweka mwishoni. Lakini pia tusema tunaweka na ndimu hapa, tunaweka mwishoni. Tunajua ndimu ina vitamin C na inaharibia sana na moto mkali. Kwa hapa tumeweka mwishoni, nageuza, alafu tutaenda kuserve supu yetu. Supu sasa iko tayari, na mwanzoni kama tulivyosema hapa kwenye supu yetu, kwenye mahitaji yetu tulitumia cabbage, carrot, tukatumia pilipili hoho za njano zile, tumetumia pilipili, tumetumia pia pilipili manga, tumetumia manjano, tumetumia na majani ya giligilani, kuna kitunguu maji, kuna nyanya pamoja na kitunguu saumu. Hii supu ni nzuri sana kwa watu wenye changamoto za tumbo, watu ambao wanapata gesi sana. Inasaidia kwa sababu cabbage pamoja na hii pilipili ya kawaida, hii mbichi, inasaidia sana kutengeneza wale bakteria wazuri kwa ajili ya tumboni, kwa ajili ya mmeng'enyo. Lakini pia kwa watu ambao wanapata changamoto ya choo, wanaopata constipation, cabbage pamoja na carrot zina fiber, zina zile nyuzi nyuzi nyingi za kutosha. Kwa mtu ambaye anapata changamoto ya choo pia ni supu nzuri kutumia. Hii supu pia anaweza akatumia mtu ambaye ni mama ametoka kujifungua. Anaweza akatumia hii supu wakati unampa vitu vingine mtori na nini, lakini option ya supu za mboga mboga, mfano supu kama hii ya cabbage, na itamsaidia sana kwa ajili ya kupata choo, lakini pia kuimarisha afya yake vizuri. Lakini pamoja na viungo vingine ambavyo vimetumika vinasaidia pia kusisimua mwili, sasa mfano kama pilipili inasaidia kusisimua mwili ili maziwa yaweze kutoka. Lakini tumeweka vitu vingi kwenye hii supu, kuna inapunguza, inatoa sumu mwilini kwa wale watu ambao wanahitaji kuongeza kinga au kuboost kinga, kwa watu ambao wanaumwa magonjwa mbalimbali, lakini ina vitu ambavyo vinasaidia pia kuondoa uvimbe. Kwa hiyo ni supu nzuri sana na ni ya afya. Unaweza ukatumia jioni kwa mtu ambaye anataka kula chakula chepesi, lakini kama ukitumia labda tuseme ni asubuhi, au unaweza utatumia labda supu, utakula labda na mkate kama unataka kuongeza wanga, lakini utatumia pia na kitu kama karanga kwa ajili ya kuongeza labda mafuta au kitu kingine, au utatumia any other protein ambayo wewe unafikiria. Lakini pia watu ambao wanapunguza uzito, ukinywa hii yenyewe pia wanasema ina calories chache. Asante.
Asante sana mpishi wetu Juliet, umetutengenezea kitu kizuri sana na cha pekee. Nimefurahi. Wengi tumezoea, hasa kwa wale wazazi, mama aliyotaka kujifungua, tumezoea mtu anapikiwa uji au mtori au sana sana labda kama ni ile supu ya nyama hivyo. Tunafurahi kwamba hiki pia kimeongezea kwenye ile orodha ya vyakula ambavyo mama mjamzito au mama aliyetoka kujifungua anaweza akavitumia. Tunakushukuru sana, kinavutia Na tuko tayari kuonja. Mimi kwa kweli sitaonja, nyuma ya kamera nitakula kabisa. Tunakumbusha leo tumepikiwa supu ya kabichi ambayo ndani yake na vitu vingi sana ambavyo tunaamini pia vitakusaidia kutengeneza afya yako. Tunamkaribisha mgeni wa Jiko Salama. Mgeni, karibu sana. Tunatamani utupatie mrejesho hiki ambacho kinaonekana, ambacho kimeandaliwa kwa uzuri na umakini kabisa na mpishi wetu dada Juliet.
Asante.
Unaonaje kwanza kwa kwanza chakula chetu tunakionaje?
Halo. Unajua nilivyokuwa nasikia kwamba supu ya cabbage. Nikawa nashangaa sana kwamba yaani kabechi mboga ya majani na yenyewe inatengenezwa supu.
Kombe inakuaje? Supu, chaza ya supu za nyama.
Shazoea kuna supu ya mchicha tu na supu labda ya nyama nini.
Okay.
Sasa leo nimepata fursa adhimu ya kuonja supu.
Ndio. Supu ya kabichi.
Huu nao ni ubunifu. Sasa mimi
Ubunifu, ndio mambo ya Jiko Salama hayo.
nitawawakilisha watazamaji wenzangu kuonja supu hii.
Sawa.
Hamna haja ya nyama humu. Inajitosheleza.
Najitosheleza. Ladha yake?
Kwa kweli ni nzuri. Wanasema ni tamu.
Tamu.
Naam, nashukuru sana.
Asante. Asante sana kwa mrejesho. Kwa jinsi tulivyoonja, nimeona kabisa kweli kile ambacho umesema kwamba ni tamu, inaashiria kweli ule utamu na uzuri wa hiki chakula ambacho kimeandaliwa siku ya leo.
Yeah.
Kwa hiyo tunafurahi kwamba na mimi nitawaambia na watu wengine umuhimu wa kufuatia kipindi cha Jiko Salama ili ajifunze kuandaa chakula kizuri kama hiki ili tukatengeneze afya ikawe nzuri kabisa.
Nashukuru sana. Kiukweli hata mimi nimechukua homework.
Karibu.
Nitaenda kujaribu.
Kawe balozi.
Sawa sawa, shukrani.
Asante sana. Basi mtazamaji, tunakushukuru sana. Tunafurahi kwamba kipindi hiki cha Jiko Salama kitaleta tija siku ya leo pia kwenye maisha yako. Tunakukumbusha siku zote kuendelea kuzingatia kanuni bora za afya ili kuweza kutunza afya yako ikawe njema wakati wote. Kipindi hiki kipo kwa ajili yako. Hakikisha unakitumia vizuri ili afya yako ikalete tija katika maisha yako. Asante sana kwa dada Juliet, mpishi wetu wa Jiko Salama, ambaye kila siku anaumiza kichwa kuhakikisha kwamba anakuletea wewe mtazamaji menu zile nzuri na za kipekee ambazo zitaleta tija ya kutengeneza afya yako ikawe njema zaidi. Lakini pia shukrani kwa Uzima Milele Ministry ambao wanatusaidia kuhakikisha kipindi hiki kinaenda hewani na kukufikishia wewe mtazamaji wetu elimu ya kukusaidia kutengeneza afya yako kupitia vyakula ambavyo tunakula. Tunakukumbusha kupitia Jiko Salama matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kuendelea kutunza afya yako na mazingira yako ya jiko yakawe salama, yakawe masafi, na pia mpishi uwe msafi ili kile ambacho utakuwa umekiandaa jikoni kikalete tija. Chakula kinaweza kuwa kizuri kwa muonekano, kitamu, lakini kama kimeandaliwa kwenye mazingira ambayo sio salama, ambayo sio masafi, hakitakuwa na tija. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinategemeana. Asante kwa kutenga muda kwa pamoja nasi. Tunaamini wakati mwingine tena utaungana pamoja nasi. Waalike na marafiki wengi zaidi, maana kile kizuri hutakiwi kula peke yako, washirikishe na wengine na wengine zaidi ili wakabarikiwa katika kipindi cha Jiko Salama. Mimi ni Aniva Mongola. Asante kwa timu ambayo imehakikisha kwamba kipindi hiki kimekujia kwa uzuri kabisa. Asante sana Jess Makoba na Aye Sultan kuhakikisha kwamba kipindi hiki kimekujia kwa uzuri kabisa. Tukutane wakati mwingine. Kumbuka kufuatia kipindi cha Jiko Salama kwa ajili ya kutengeneza afya yako ikawe njema. Asante na kwaheri kwa sasa.